Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wasallam wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Kwa majina naitwa Hilali Shaweji Makarani, au kama wanavyoniita watu wengi Shekhe Kipozeo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni taarifa fupi tu inayohusu mimi na uhusiano wa karibu na ndugu yangu hapa maarufu Mwarabu. Yeye anaitwa Mwarabu Thenth. Huyu kijana kanizoea mimi miaka mingi, kama miaka 20 nyuma, lakini tukapoteana kidogo. Ghafla nilikwenda makao makuu BAKWATA pale Kinondoni. Nilikuwa na shida na Mheshimiwa Mufti. Natoka kuongea na Mheshimiwa Mufti na mkuta reception BAKWATA. Nikastuka, Mwarabu upo? Nipo. Ndo kwa sababu kishamaliza habari za pale na mimi nishamaliza habari zangu, tukafatana tukafika mpaka kwangu, ndo akanihadithia mambo yake, yakanistua na yakanitia huzuni kubwa sana. Ataeleza mwenyewe, lakini kwa mukhtasari tu, kuna kila, yani vitu vinavyosemekana, inasemekana kuwa anataka kudhulumiwa gari yake pamoja na nyumba zake. Sasa yeye ndo mwenye ukweli zaidi, na tumejaribu kumsaidia chini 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 tu. Tumejaribu kuandika barua, kupeleka sehemu mbalimbali, kutafuta msaada, lakini hatujaona msaada wowote. Kwa hiyo ikatujia fikra, tukaona bora tutangaze ili jambo dunia ijue kwa huyu ana matatizo kadhaa. Na moja katika matatizo hayo, afadhali ingekuwa kudhulumiwa tu gari au nyumba, lakini sasa inafikia hadi anatafutwa ili auawe. Mwisho hata mimi kwa sababu anakuja sana kwangu, inaelekea na mimi pia natafutwa, kwa sababu nilikuwa naumwa, nikaenda hospitali usiku, nikakuta gari inanifuatilia ikafika mpaka kwangu. Sasa mimi sikuingia ndani, nikabaki nje. Nilipobaki nje na kijana wangu mmoja hivi mrefu akawa amesimama kama anashangaa shangaa. Baada ya dakika mbili tatu ile gari ikatoka, nikajua nafuatiliwa. Kwa hiyo vitu vya kufuatiliana inakuwa si vizuri. Kwa hiyo tukaona bora tuliweke wazi ili Watanzania na watu wote kwa ujumla waone na waelewe habari hii.
Mimi naitwa Mwarabu Mustafa Thanthi kwa jina maarufu. Nakaa Dar es Salaam na matatizo, naomba msaada. Mimi nimeoa 2007. Mke wangu alikuwa anaitwa Magdalena Remi Mroso, ni Mkristo, alikuwa Mkristo. Sema akabadili dini akawa anaitwa Lulu Remi Mroso. Wazazi wake wako Kinondoni. Nikaoa, nilifungishwa ndoa na nani Mursalina, imamu wa msikiti wa Magomeni, ndo alikuja kunifungisha ndoa.
Tuliishi na mke wangu, tulipata watoto wawili. Sema 2010 mimi nilienda South Africa. Nilipofika South Africa 2010 na 11 na 12, 2015 nikapata kazi kwenye mgodi. Nikawa nafanya kazi kwenye migodi hiyo, nikawa napata riziki, Mungu akawa ananipa riziki. Ilipofika 2019 nilifiwa na babangu mzazi. Nikaja huku nyumbani kwenye msiba wa babangu mzazi. Nikaja nikamaliza msiba wa babangu mzazi, nikaa nimerudi South Africa. Niliporudi South Africa, baba mkwe akaniambia, bana wewe sababu una mke na watoto huku, ukipata hela kama kuna umpata riziki, tuma hela, utakununulia kiwanja labda au nyumba kama una hela, kama unapata riziki. Nikamwambia sawa. Akaniambia kuna kiwanja kinauzwa, ndio nilichoanza nacho mimi katika maisha yangu. Kuna kiwanja kinauzwa milioni 8. Nikamtumia hela yule mzee, akaniuliza niandike majina nani? Akasema, nikamwambia andika majina yangu. Akawa amekinunua kile kiwanja Tegeta. Baadaye nikamtumia hela ya ujenzi, akaniambia tuanze ujenzi, nitalisimamia. Mimi nikatafuta ramani nikamtumia kile kiwanja, akakisimamia yeye, akakijenga mpaka mwisho. Baada ya hapo tena akaniambia kuna nyumba Kinondoni inauzwa milioni 38, kama una hela tuma tununue nyumba nzuri, afu iko sehemu nzuri. Nilikuwa na hela, nikamtumia tena hela milioni 38. Akaniuliza niandike nani majina, nikamwambia majina andika mimi mwenye viwanja, yani mwenye hela, mimi mwenyewe niandike mimi. Baada ya hapo nikamuita mke wangu. Mke wangu alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi Moshi. Kuna hoteli inaitwa Daily Chairs iko pale stendi. Baadaye nikamuita mke wangu, nikamtumia hela naye akatengeneza pasipoti, nikamwambia bana njoo huko. Kweli akaja South Africa. Alipokuja South Africa, basi Mwenyezi Mungu alikuwa ananijalia, nilikuwa napata riziki. Kwa mpango huo huo, baba mkwe aliniambia kuna nyumba inauzwa shilingi ngapi? Milioni 60. Namtumia hela. Hela ilikuwa inapita akaunti ya FNB. Nilikuwa naituma kwa mama mkwe, kwenye akaunti ya mama mkwe, alikuwa na akaunti ya FNB. Hela zingine zilikuwa zinapita kwenye akaunti ya mama mkwe ya FNB. Kwa mpango huo huo Mungu alinijalia nikanunua nyumba 6 kwa utaratibu huo huo. Lakini kila nyumba anainunua ananiuliza niandike nani, namwambia andika mimi. Sema ilipofika 2021 ile kazi yangu kule ikaharibika. Kazi yangu ilivyoharibika mwezi wa 9, nikaona bana ngoja tu nikakae na watoto, kwa sababu wakati huo kwanza mke wangu ashakuja nyumbani, amepata ujauzito, amekuja nyumbani kajifungua mtoto wa 3. Nikasema ngoja tu mimi nirudi nyumbani nikae na familia. Nilikuwa na gari yangu kule Toyota CHR. Nikaa inasoma kwenye, nimenunua mimi kwenye majina yangu na kwa kutumia pasipoti. Wakanipa namba nini kadi ya gari ya South Africa. Kwa hiyo nikawa naitumia, nilikuwa naitumia kule. Baadaye nilivyoamua kuja huku ikabidi nikawaambia bado mimi naondoka na hii gari haitarudi. Wakaniambia nitakiwa niende kwanza Interpol sijui. Nikaenda Interpol wakaniandikia karatasi export, gari inaenda hairudi. Basi nikawa nimetoka kule nikaja mpaka Tunduma. Nilipofika Tunduma nikakutana wakala, akaniambia bana, sisi hapa tunaweza kusaidia ukaondoka haraka. Kwa hiyo kama vipi, tupe dokumenti zako za gari ili ukakadiriwe ulipe ushuru uondoke. Ilikuwa tarehe 23. Nikawapa kweli wale mawakala tarehe 23, tarehe 24 Ile gari nayo imekadiriwa nilipie milioni 26. Hela nilikuwa nayo, nikamwambia sasa, nikauliza wapi tunaenda kulipa. Tukaenda benki, wakasema pako na TIN number. Tukaenda TRA wakasema system iko chini, TIN number kwa leo huwezi kuipata. Kwa sababu mimi nimeishi muda mrefu kule, kwa hiyo sikuwa na benki account ya Tanzania wala TIN number. Wakaniambia bana, TIN number hapa bana huwezi kupata, system iko chini. Labda kama kuna mtu yoyote unayemwamini, hebu ongea naye akupe TIN number yake, ulipie gari uondoke. Ukishafika Dar es Salaam huko utakuja kuibadilisha. Mimi mtu niliokuwa namwamini baba mkwe wangu, sababu amenisaidia vitu vingi sana. Nilipofika Tunduma pale gari ikakadiriwa nilipie milioni 26. Nikauliza nalipaje, wakaniambia lazima uwe na TIN number. Kama kuna mtu yoyote unayemwamini, kwa sababu tulienda TRA system ikaa iko chini. Sema wakanishauri kama kuna mtu unayemwamini, hebu fanya mpango akupe TIN number yake ulipie ondoke. Gari itatoka kwenye majina yake, ukifika Dar es Salaam utaibadilisha. Mtu pekee ninayemwamini ni baba mkwe wangu ambaye anaitwa Remi Bernard Moroso. Anakaa Kinondoni Mkwajuni, baba mkwe wangu huyo ndio nimemoa mtoto wake. Nikampigia simu baba mkwe, bana mimi niko hapa, nitakiwa nilipie gari ushuru, wameniambia nitakiwa TIN number, mimi sina TIN number mzee. Akaniambia TIN number bana usio na shida, naweza kukupa yangu kaitumia, ukija hapa tutabadilisha gari majina. Ikasema itatoka kwenye majina yangu, alafu tutaibadilisha kwenye majina yako ikishafika hapo. Kwa hiyo gari nikamwambia aende nyumbani kwangu achukue hela kwa mke wangu akailipie. Akaenda akachukua hela akaenda akalipia, ambayo ilikuwa tarehe 24, alilipia jioni jioni. Tarehe 25 mwezi wa 12 2021 wakanipa release order mimi nitoke pale na ile gari. Sema zile namba za South Africa wakazitoa, wakaweka chassis number niondoke nayo. Wakaniambia bana nitumie chassis number. Basi nikaja mpaka Dar es Salaam. Nilipokuja mpaka Dar es Salaam siku ile usiku nikamwambia mzee nimekuja, nikamjulisha. Asubuhi mida saa 4 nikaenda kwake nikawasalimia, nikawakuta wako na mama. Ikaisha ile sikukuu Januari tarehe 1 nikaa nimeenda Kahama, kwa sababu mimi nimezoea kazi ya uchimbaji. Nikasema sasa hapa nitafanyaje? Kwa hiyo tu niende Kahama nikaendelea na kazi yangu ya uchimbaji. Nikaa nimeenda Kahama. Kufika Kahama kule kuna jamaa zangu nikawakuta, wakanisaidia vibali, nikapata vibali vya uchimbaji, nikapata sehemu, nikanunua vifaa, material, kila kitu vya uchimbaji, ikabakia compressor tu. Kila kitu nikakiacha kule, nikarudi nyumbani huku, nikatafuta compressor, nikanunua compressor hapa Ubungo hapa. Kuna sehemu wanauza compressor, nikanunua compressor. Niliponunua compressor, ile compressor wale wa jamaa wakaniambia lazima niichukue. Niliwaomba bana, mimi nitakiwa niache hapa, siku ya kuondoka nitakuja kuichukua, lakini mimi ndo nimekuwa kikwazo. Mimi nakuomba tu kubaliana na hiyo jambo, muandikie mke wako talaka ili muachane. Kuna kitu nikisahau, nilivyokuja mimi zile karatasi nilivyomwambia kwanza yule mzee aandike, hakuandika hivyo. Nimwandika andika mimi, lakini anaandika mtoto wangu, alafu msimamizi ni yeye baba. Karatasi zingine mtoto wangu, msimamizi bibi. Anaandika jina Jamali, msimamizi bibi. Anaandika Mariamu, msimamizi babu. Kwa hiyo karatasi hakuandika kama mimi nilivyotaka. Nilimuuliza kwa nini mzee umeandika karatasi zangu hivi? Akasema hizi swala tu la kwenda ardhi tukazibadilisha, hazina shida. Mimi niliona hapa nikaandika majina yako yote. Watu wanaweza hata wakufanyia husda, hata wakakuloga. Kwa hiyo mimi nimeona ngoja tu niandike haya majina, lakini ukitaka kubadilisha sio shida, mimi nakupeleka tu ardhi pale tunabadili. Lakini nilimkumbusha mara mbili, Akaniambia tutaenda tu muda wote, kwa sababu kwanza muda mwingi sisi tulikuwa Shinyanga, ndio kwa maana hata hii gari muda mrefu sikuibadilisha na sikuibadilisha yani. Kwa hiyo ndio baba naye akasema bana, wewe mpe tu talaka. Nikamwambia bana, sawa, haina shida, wewe kama umesema hivyo, lakini mke wangu mimi hajaniambia nimpe talaka. Akaniambia basi atakwambia. Sasa bana, mimi nakuaga, mimi naondoka. Nikamwambia sasa baba, kuna kazi hapa hii tunaimalizia, ngoja tumalize hii, tukamata hii dhahabu. Tushamaliza tuuze ili leo uchukue jasho yako, kitu ulichofanyia kazi. Akasema sawa. Mwezi wa 10, mwezi wa 11 ulipofika, kweli ile kazi ya kukamata dhahabu ikawa imeisha. Nikauza dhahabu ile, nilivyouza dhahabu nikatoa gharama, niko naye nimepiga hesabu, nikatoa gharama zangu zote, ikabakia milioni 80. Nikamwambia mzee, yako hii hapa 38 na hii 38 yangu, hii milioni 4 hii itakayobaki ni ya kufanya fanya service mitambo yangu hii, kwa sababu na baadhi ya vitu hapo vimeishaisha, natakiwa nivirekebishe. Hapo hapo akaniambia nipeleke NMB. Nikampeleke NMB kama akaideposit hela yake kwenye akaunti. Tukarudi kule porini kule kwenye migodi, kwa sababu tulikuja kuuzia Kahama mjini. Basi tulivyorudi kule akaniambia ufanye mpango tu, nikatie tiketi mimi nikaondoka. Ilikuwa kabla ya siku ya uchaguzi tarehe 20, ilikuwa si tarehe, siku moja kabla ya uchaguzi. Nikaenda kumkatia tiketi. Asubuhi nikampeleka Kahama. Akapanda gari, ndio siku ilikuwa nafuata, ilikuwa siku ya uchaguzi tarehe 29 sijui. Asubuhi akanipigia simu akaniambia bana, situko huku bana, stendi ya Magufuli tumezuiliwa, kuna fujo. Nikamwambia sawa baba, Mwenyezi Mungu atawasaidia mtafika salama. Basi alivyotoka hapo, nilivyompigia simu siku iliyofuata hakunipokelea simu. Nikaa napiga tena simu, mke wangu hapokei, babake hapokei. Sema nikapigiwa simu na polisi kutoka Oysterbay. Baba, ni polisi kutoka Oysterbay. Mke wako yuko hapo bana, amekuja kulalamika unataka kumuua. Amekuja na babake hapo, wako wote hapo. Unataka kumuua mke wako. Kwa hiyo sisi tuna shida na wewe, tunakutaka uje kesho asubuhi hapa. Mimi nikamuuliza yule polisi, lini hiyo tukio limefanyika la kutaka kumuua? Wakaulizwa wakasema wiki 2 zilizopita. Mimi nikamwambia sio kweli, mimi na zaidi ya miezi 6 niko Kahama. Hebu mwambieni huyu mzee aongee ukweli. Basi mzee akaulizwa na mzee akakiri, kweli huyu mtu ana muda mrefu. Sasa hii mada alitaka kuifanya lini? Wewe umekuja kufungua hii kesi unataka kumuua. Ikabidi polisi wa Oysterbay wakaniambia bana, sasa wewe sikiliza, hawa washaondoka. Ukishamaliza shughuli zako ukishakuja uje hapa kwanza uripoti. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaa nimefanya kazi yangu mpaka tarehe 28 nikapigiwa na ustawi wa jamii tena. Bana, mke wako yuko hapo, anasema hela matumizi imeisha. Nikamtumia. Siku hiyo nikamtumia, nikamwambia na mimi nakuja. Wakanipigia tena BAKWATA. Mke wako yuko hapa bana, amekuja amesema anataka talaka. Njoo tushauri. Tusikilize na upande wake, upande wako, sababu yeye ana maelezo yake, ana maelezo yake. Nikamwambia sawa, nakuja mimi. Wakati niko njiani nikapata message ya mwanangu anaitwa Jamali. Wewe mzee vipi, mbona unazingua? Unamuuziuzi mama, unaleta mambo ya kisenge, wewe vipi? Akasema mtoto akakosea namba au. Mimi nikachukua simu nikampigia. Ah, huyu mtoto vipi? Nikakata simu. Nikampigia tena. Nikamwambia Jamali, unaongea na mimi au? Akasema ndio hivyo. We nani wewe? Wewe unamsumbua sumbua wewe nani? Alafu mimi naomba hizo karatasi hizo, ukija uniletee karatasi zangu haraka sana. Hizo karatasi ni babu kanunulia nyumba na bibi Kamnunulia Mariamu. Wewe si hatukujui. Wewe utapata wapi hela kununua nyumba wewe? Kwa kweli yule mtoto akanishambulia sana na matusi, akamtukana na mamangu mzazi, tukana ndugu zangu, ushahidi nao kwa kumrekodi, ushahidi huko TCRA, meseji zake nazo, na kunikataa, wewe mrangi tu mpumbavu, utanifanya nini? Kwa kweli nilichoka, nikashindwa kuendesha gari, ikabidi nikatafuta sehemu nikalala. Asubuhi nikawasha gari nikaja. Nilivyokuja yeye akahamia. Nilivyoingia tu nyumbani akakimbilia kwa babu yake. Ikabidi mimi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikawapigia simu wale polisi wa Oysterbay. Mimi jamani nimekuja, uko wapi? Niko nyumbani. Bana, mke wako tulimwambia ukija tu atoe taarifa ili tuje tukamate. Sasa amekaa kimya, ina maana ambaye mimi sina ugomvi naye na mimi sijamgombeza. Na mimi wakati anasema hata namuoa, mimi niko Shinyanga, mimi na miezi 6. Polisi akasema basi basi bana, wewe endelea na mambo yako. Sema nikienda ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wakaniambia bana, mke wako analia kuhusu matunzo. Mimi nikamwambia mimi nipo sasa hivi. Akasema hamna, mke wangu sasa naye alikuwepo. Anasema hakuna. Mimi nataka unipe hela ya matunzo hapa ili mimi natoa hela ndani kulisha familia. Nitakupa hela vipi na wakati baba mimi nipo? Ustawi wa jamii wakamkatalia. Usiku tukaitwa na mama yake. Mimi nikaenda. Sababu tangia nimetoka kule, kukawa na ugomvi ngomvi, nikawa sijaenda pale. Nikaenda. Nilivyoenda, mama yake akaniambia sikiliza. Mwanangu kuanzia sasa hivi sio Muislamu kwanza, ukae ukijua amebadili dini Mkristo. Kwa sababu hii dini yenu ya Kiislamu inapunja punja wanawake mkitaka kuachana. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ukae ukijua mwanangu sio Muislamu. Kwanza ile hati ya mtu akibadili ndoa sikuna cheti ile, sijui hati ile hajapewaga ile. Kwa hiyo mimi kuanzia sasa hivi mwanangu ni Mkristo. Na kesho anaenda huko anaenda kukataa Uislamu. Au kama hutaki abadili dini, muandikie talaka. Sisi tunakuomba kalamu hii, daftari hii, muandikie talaka. Mimi nikamwambia mama, sisi tumeoana Kiislamu. Wewe kama unakataa Uislamu kuna utaratibu tutafuata. Mimi huwezi kuniambia niandike talaka. Na baba mko naye wananishambulia niandike talaka, nisitoke mpaka niandike talaka. Hapana, hapa sio South Africa, hapa unaweza kudhulumiwa tu. Mimi nikamwambia jamani, mimi kwa talaka mtaniua, siwezi kumwandikia mke wangu. Kwanza yeye mwenyewe mpaka sasa hivi tunalumbana na nyinyi, lakini yeye hajaniomba talaka. Na anataka enda ustawi wa jamii kule, anaongelea mambo ya matunzo. Anataka hela ya matumizi, hajaniomba talaka. Akasema hao nataka iongee, haya basi. Nenda, wakaniambia nenda. Mimi nikawa nimetoka. Mimi nilipotoka nikaenda nyumbani nikamwacha hapo, akaja sijui saa 6 usiku. Alivyokuja siku ya pili asubuhi mimi nikatoka nikaenda kwa mzungu wangu saa 6 nimekuja kula chakula, kapika chakula mke wangu. Ndo akaniambia bana, nimekula naye. Bajamali, naomba unisamehe. Sina shida na wewe, tumetoka mbali. Lakini imebudi sasa hakuna kitu yani la. Wazazi wananishindikiza mimi unipe talaka ili tugawane mali. Kwa hiyo mimi nachoomba, nakuomba unisamehe, nipe tu talaka, lakini kaa na wanangu vizuri. Wazazi gani? Ndio baba na mama. Akasema hamna, mpaka hata kina mama mdogo wako Rombo kwa Tarakia hataki. Kuna mwingine yuko Mwanza hataki. Watu washakaa wanataka sisi ndoa yetu ivunjike tuachane. Kwa hiyo mimi naomba tu nipe talaka. Mimi nikamwambia bana, tumefunga Kiislamu, itabidi tufuate utaratibu kama nataka ndoa ivunjike. Ndio siku ya pili akaenda tena ustawi wa jamii. Kufika kule, mke wangu alikuwaga Mkristo. Akawa amebadili dini akawa Muislamu. Baadaye akaenda ustawi wa jamii. Sema mama ndio alimshauri tukio wote. Bado inatakiwa urudi kwa dunia yako. Akaenda kuongea kwa ustawi wa jamii. Bana, mimi nimekuja na badili dini. Na nataka kutoa maelezo yangu hapa, statement yangu. Akaandika statement yake. Umri miaka. Ndio akatoa statement yake.
Pale ustawi wa jamii haitwi Lulu tena, anaitwa Magdalena. Jina Magdalena Remi Mroso, umri miaka 40, inatoka kwa ustawi wa jamii, dini Mkristo, elimu form 4, kazi mama wa nyumbani, kabila Mchaga, anapoishi Hananasifu Kinondoni, namba ya simu hiyo, mjumbe wa basi, mwenyekiti rada, ndoa nayo, watoto Jamali Salum ambaye ndio mimi, jina lingine Salumu, miaka 17, Mariam Salumu miaka 14, Sara miaka 4, tunaye wa mwisho anaitwa Maira miaka 2. Tatizo mgogoro wa ndoa, mgawanyo wa mali na matumizi ya watoto. Mke wangu akawa ameenda ustawi wa jamii. Alivyoenda ustawi wa jamii, hoja yake ya msingi alisema hela matumizi na anataka talaka. Ustawi wa jamii pale alivyofika akajitambulisha, sio kwa jina ambaye nimemuolea ya, kwa sababu nilivyomuoa alibadili dini, akaambiwa, akaitwa jina la Lulu. Alivyofika pale akasema, bana, mimi siitwi Lulu tena, mimi naitwa Magdalena Remi Mroso, dini ni Mkristo, nimeamua kubadili dini, nimerudi kwa dini yangu, lakini mimi ndicho kilichonileta hapa, hilo mlitambue kwanza, alafu naomba matumizi na naomba talaka. Ustawi wa jamii akaniambia, umesikia anachokiomba mke wako? Nikamwambia bana, mimi niko nyumbani sasa hivi, siwezi kumpa hela matumizi na wakati mimi mwenyewe niko hapa safiri. Hela matumizi mimi nitaitoa kama kawaida nyumbani kwangu. Alafu kuhusu talaka, naona sio sehemu sahihi ya talaka hii, kama anataka talaka. Ikabidi yule dada ustawi wa jamii akamwambia, bana, nawapeleka kwa wazee wa baraza la kata. Akatupeleka kwa wazee wa baraza la kata. Wazee wa baraza la kata tulivyoenda kule, wale wazee wa baraza la kata wakamuuliza sababu haswa nini. Akalalamika sababu ni matumizi na anataka talaka. Ugomvi wenu nini? Ikaonekana hamna ugomvi. Wazee wa baraza la kata wakamwambia, sasa sikiliza, sisi hatujiona sababu ya kuwapeleka mbele kwa sababu hamna ugomvi. Wewe umelala tu, umeamka unataka talaka, unashauriwa tu na watu. Pataneni, shikaneni mkono, rudini nyumbani mkalee watoto. Kweli tukashikana mkono, tukarudi nyumbani, tukawa hatuna shida. Tulivyofika pale, alivyoenda kwao, alivyorudi tena aongei na mimi, anasema bana, mama anasema suluhu iliyofanyika huko ni batili. Kwa hiyo haitambui. Yeye anachotaka tu ni talaka. Kwa hiyo bana, wewe niandikie talaka yangu. Nikamwambia basi nenda BAKWATA. Akawa ameenda BAKWATA. Alivyoenda BAKWATA ndio swala letu li BAKWATA wilaya, sijasikilizwa BAKWATA wilaya. Nimeenda mara mbili, baadaye tukapelekwa kwa kazi. Swala letu liko kwa kazi sasa hivi. Lakini sasa siku nimetoka kwa kazi, nikapigiwa simu kutoka Central. Nikauliza, wewe ndio Mwarabu ndio mume wake Magdalena Bana, naomba uje na hiyo gari kwa sababu hiyo gari sio ya kwako. Hiyo gari sio yako, kwa mwenye gari. Wewe umechukua gari ya watu afu unaitumia kama yako. Njoo na hiyo gari. Afu mke wako amekuja amefungua mashtaka hapa. Amefungua hiyo Oysterbay kule. Oysterbay wameshindwa kumsaidia. Kwa hiyo amekuja kwetu sisi. Sisi tuko juu ya Oysterbay. Amekuja kwetu. Inatakiwa sisi tumsaidie. Sisi tunakuomba uje sasa hivi. Siku nilikuwa nampeleka binti yangu shule Bagamoyo. Nikamwambia mimi nenda Bagamoyo, nikirudi mimi nitakuja, au kama nitachelewa nitakuja kesho asubuhi. Yule polisi akaniambia hamna shida, nakutaka uje leo kiwaya au kesho asubuhi. Lakini sasa mimi sikuwa na hela. Hata huyu binti niliyompeleka nilienda kuomba tu kule asome, afu sema nitapata hela, kuna kiwanja nakiuza, nitapata hela afu nitaenda kulipa. Na wale walimu wananijua wakasema haina shida. Nilivyorudi nilikuwa na makubaliano mimi na mke wangu tuuze kiwanja.
Nilivyoenda kuuza kiwanja siku hiyo nikampigia simu. Sasa siku ya pili kabla ya kwenda Central, nimepigiwa simu na madalali, kuna mteja amekuja, njoo. Nikampigia simu mke wangu, mimi gari nimeenda naenda site kwa madalali nikauze ile kiwanja. Nimefika tushaongea na mteja, ile mteja anataka kutoa hela tu, mama mara anakuja baba mkwe Remi Mroso, anakaa kwa juu, ni baba mkwe wangu, anakuja na watu wanne kwenye gari. Tumekaa kidogo, mara anakuja mke wangu na mwanangu huyo Jamali na bodaboda na pikipiki. Huyu mzee amekuja na vijana wanne, afu na mke wangu na mwanangu wamekuja na bodaboda. Yule mzee alivyokuja tu, alivyoshuka tu, akaanza kwanza akachukua jiwe akaanza kunipiga na mawe, anasema mpumbavu ni nini mwizi, toka hapa, hamna biashara inafanyika. Ah, mzee vipi? Ah, mzee vipi nani? Wewe una hela kununua kiwanja wewe? Wewe mimi kila kitu nakudhulumu, hauna kitu hata kimoja hapa. Wewe mpumbavu mkubwa mrangi wewe. Ah, mzee nimekufanya nini? Anasema wewe ni tapeli, kiwanja hakiuzwi. Hakiuzwi. Kiwanja mimi ndo nimekinunua lakini hakiuzwi. Basi yule mteja alivyosikia kelele, mteja akawa ameondoka. Baada ya kuondoka mteja, nilikuwa na mjomba wangu. Mjomba akasema bana, hili swala kabla lijakuwa hivyo, fanya mpango wewe ondoka hapo. Acheni mzozo. Na mwanangu kachukua mawe ananipiga. Na mke wangu kachukua mawe kakataa, kama anasema mimi sijakubaliana na wewe. Mimi namsikiliza baba anachoniambia. Siwezi kusikiliza wewe mpumbavu. Ah! Wamenigeuka wote. Hapo hapo mzee akaenda kusimama mbele ya gari akasema, hapa na gari hili leo naichukua na kudhulumu, sababu yuko kwenye majina yangu, huwezi kuondoka na hii gari. Ah! Basi kila nikitaka kuwasha gari, nikitaka kufungua mlango, mzee kang'ania, mzee hataki kutoka, naomba ufunguo, ananyang'anya. Mjomba akaniambia basi nenda karipoti polisi. Sema sasa nyumbani kulikuwa kuna ufunguo mwingine wa akiba. Mke wangu akapiga simu boda boda, mama mkwe akaenda nyumbani kwangu, akachukua ufunguo ule, boda boda akauleta. Ikabidi mimi ngani nimeenda kituoni. Nilipofika kituoni Madale, nikamwambia polisi wa Madale, mimi naletewa fujo na nani na baba mkwe, tupe namba yake. Akapewa, nikawapa namba, akampigia simu. Akasema bado mimi nimekamata gari yangu tu hapa, mimi simletei fujo. Basi wewe njoo na hiyo gari. Mwambie aje na ufunguo. Kwa sababu ule ufunguo mwingine ulikuwa bado hujafika. Mimi nilipofika pale akasema bana, mimi siwezi kuruhusu ukaendesha gari yangu. Mimi gari yangu naendesha mimi mwenyewe. Nikampa ufunguo tukaenda kituoni. Tulipofika kituoni, polisi aliyotupokea pale akasema bado wewe unasema gari yako, unaona unasema gari yako. Majina ya gari anasoma ya nani? Ya huyu mzee. Vipi majina ya gari anasoma kwa mzee, ya mzee, wewe unasema gari yako? Nikamwambia hii gari yangu mimi nimenunua South Africa, nikamhadisia kila kitu. Huyu mimi nimuomba TIN number tu, ni baba mkwe wangu. Sema sasa hivi ananiambia niachane na mwanae, nimpe talaka kama anataka amani, ili tufanye mgawanyo wa mali. Hiyo kitu sasa ndio iko kwenye ofisi husika kwa kazi huko. Akasema yule polisi akasema sasa hii gari nitakiwa ibaki hapa. Wewe tafuta wakili alafu uende mahakamani. Hii gari nitakiwa wewe unasema yako. Dokumenti za gari ziko wapi? Dokumenti nazo mimi, kadi original nayo mimi, mkataba wa kununua nao, kila kitu nacho mimi. Mzee akamuuliza na kitu chochote, mzee akasema hamna, mimi sina kitu chochote. Nikamwambia gari nitakiwa ibaki hapa. Basi yule polisi akaondoka. Yule polisi alivyoondoka, wakaja wengine wakabadilisha shift. Basi baadaye akaingia ndani, akaja na polisi mwingine akasema bani gari nitakiwa mzee aondoke nayo kwa sababu inasoma majina ya mzee. Sio yako hii gari, gari ya mzee. Wewe unataka kumdhulumu mzee gari. Ikabidi akasema bana gari anaondoka nayo mzee. Akasema basi mimi naomba nitoe vitu vyangu kwenye gari. Basi mimi nikatoa begi langu la nguo. Nikatoa, kuna documents zangu zilikuwa hapo pale nikazitoa. Mzee akapewa gari akaondoka. Mzee alivyopewa gari alivyoondoka, mimi nikawa nimemtafuta wakili. Nilivyomtafuta wakili, yule wakili akaniambia niletee documents za gari zote. Nikampelekea documents zote. Ilikuwa jioni jioni. Akaniambia ngoja nizipitie, alafu utakuja uchukue kesho. Wewe nizipitie alafu tuje tufanye na copy. Nikamwambia sawa, nikamwachia. Nikamwambia yule baadaye Yule wakili akaniambia, bana, hii kesi bana ni nyepesi sana, sababu kila kitu kiko upande wako. Mkataba wa gari unao wewe, nimeona kila kitu, gari nasoma kwenye majina yako. Huyu mzee kaingia kwa TIN namba tu. Kwa hiyo sijali, kesi sisi tutaimaliza, utachukua gari yako. Basi nikawa nimetulia hivyo, lakini baadaye tunaanza kusoma kesi, wakili akaniambia, baba, mimi nakumbusha kesho uje na kadi nini na mkataba wa original wa kununulia gari. Nikamwambia yule wakili, bana, mkataba mimi nimekuachia siku ile hapa. Akaniambia hakuna, wewe uliniachia kopi, mimi na kopi tu. Sasa mkataba kama hauna, hii gari 50-50 unaweza usipate.